Ewe ndugu yangu mpendwa,
Ndugu yangu mpendwa,
leo tuanze na maswali kidogo.
leo tuanze na maswali kidogo.
Wewe unahisi nini moyoni pindi unapolazimika kuwa mbali na simu yako kwa siku nzima kwa sababu ya kuharibika, kuibwa au sababu nyingine yoyote mfanoe?
Unahisi nini moyoni na simu yako siku kwa sababu ya kuharibika, kuibwa au sababu nyingine yoyote mfanoe?
Na unahisi nini pia pindi kwa hiari yako unapopitisha siku bila kuisoma Qur'an au kushika mashafu?
Unahisi nini pia hiari yako unapopitisha siku bila kusoma Qur'an kushika mashafu?
Hisia ipi ni ya huzuni?
Hisia ipi ni ya huzuni?
Hisia ipi ni ya kukosa utulivu moyoni?
Kukosa utulivu moyoni?
Hisia ipi ni ya kukufanya unyong'onyee kati ya ile ya kwanza na ya pili?
Hisia ipi kufanya kati ya ile ya kwanza na ya pili, na ipi kujihisi kawaida tu miongoni mwazo?
Na ipi ni ya kujihisi kawaida tu miongoni mwazo? Bila shaka umepata jawabu.
Bila shaka umepata jawabu.
Mmoja katika wanazuoni amepata kusema, ukitaka kujua mfano wa yalivyokuwa mapenzi ya masahaba na Qur'an, basi tazama mapenzi yetu leo na simu.
Mwanazuoni amepata kusema, ukitaka kujua mfano wa yalivyokuwa mapenzi ya masahaba na Qur'an, basi tazama mapenzi yetu leo na simu.
Hebu tujiimarishe kwa kuyarejea mapenzi ya Qur'an na kufungua minyororo ya umateka wa simu zetu tuliyouingia kwa gharama zetu wenyewe.
Kujiimarisha kwa kurejea mapenzi ya Qur'an na kufungua minyororo ya umateka wa simu zetu tulioingia kwa gharama zetu wenyewe.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza kuwa nje ya Ramadhan kila tendo jema moja ujira wake huzidishwa mara 10.
Sallallahu alaihi wasallam funza kuwa nje ya Ramadhani kila tendo jema moja ujira wake huzidishwa mara 10.
Katika matendo hayo kila herufi moja ya Qur'an huhesabiwa kuwa ni tendo moja,
Katika matendo hayo kila herufi moja ya Qur'an huhesabiwa kuwa ni tendo moja,
yaani jema moja.
yaani jema moja.
Pia amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayesoma herufi kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala atapokea au ataandikiwa na kulipwa ujira wa hasana, yaani tendo ambalo ni jema, kutokana na kusoma kwake huko.
Amesema sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayesoma herufi kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala atapokea au ataandikiwa na kulipwa ujira wa hasana, yaani tendo ambalo ni jema kutokana na kusoma kwake huko,
Na hasana huzidishwa mara 10.
na hasana huzidishwa mara 10.
Sisemi au simaanishi kuwa alif lam mim
Sisemi simaanishi mim
ni inahesabiwa kama herufi moja, bali alif ni harfu, lam ni harfu, mim ni harfu.
ni inahesabiwa kama herufi moja, bali alif ni harfu, lam ni harfu, mim ni harfu.
Na mapokezi hayo amepokea Imamu Tirmidhi na Ad-Darimi.
Mapokezi hayo amepokea Imamu Tirmidhi Ad-Darimi.
Ukikaa vyema na kutafakari vizuri, utafahamu kuwa
Kaa vyema na kutafakari vizuri, utafahamu kuwa
kumbe inawezekana kuwa na kiasi na mipaka ya kutumia simu, kisha tukashughulikia mambo ya msingi kwenye maisha yenye tija kubwa kwetu duniani na akhera.
kumbe inawezekana kuwa na kiasi na mipaka ya kutumia simu kushughulikia mambo ya msingi kwenye maisha yenye tija kubwa kwetu duniani na akhera.
Kumbe maisha ni matamu na mazuri zaidi tukikithirisha kushikamana na Qur'an, sala na kadhalika kuliko kugandana na simu zetu.
Kumbe maisha ni matamu na mazuri zaidi tukikithirisha kushikamana na Qur'an, sala na kadhalika kuliko kugandana na simu zetu.
Tabia na mafunzo hupaswa kubaki maishani mwetu kwa kila jitihada insha Allah.
Tabia na mafunzo hupaswa kubaki maishani mwetu kila jitihada, insha Allah.
Mwisho,
Mwisho,
wakati kwa asilimia kubwa matumizi yaliyokithiri ya simu ni chanzo cha matatizo maishani,
wakati kwa asilimia kubwa matumizi yaliyokithiri ya simu ni chanzo cha matatizo maishani,
usomaji uliokithiri wa Qur'ani ni chanzo cha nuru na furaha maishani.
usomaji uliokithiri wa Qur'ani ni chanzo cha nuru na furaha maishani.
Nikupe ushahidi?
Upo ushahidi?
Hujawaona waliofeli kidini, kitabia, kiuchumi na kijamii kwa sababu ya simu?
Hujawaona waliofeli kidini, kitabia, kiuchumi na kijamii kwa sababu ya simu?
Umewaona mfano wa hao katika wasomaji na watekelezaji wa Qur'ani au kinyume chake?
Umeona mfano wa hao katika wasomaji na watekelezaji wa Qur'ani au kinyume chake?
Hebu tuyatafakari mambo kwa umakini, ndugu zangu.
Hebu tafakari mambo kwa umakini, ndugu zangu,
Na ikiwa hukupata vumbi kwenye simu yako na ukaipata kwenye Qur'ani au msahafu wako, tambua kwamba unajali zaidi kuwasiliana na viumbe kuliko na muumba wako.
ikiwa hukupata vumbi kwenye simu yako ukaipata kwenye Qur'ani au msahafu wako, kwamba unajali zaidi kuwasiliana na viumbe kuliko na muumba wako.
Tafakari.
Tafakari.
Leo namaliza hivyo.
Leo namaliza hivyo.
Ishaq Qasim Lukanda.
Ishaq Qasim